Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your FABIDIGO TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za FABIDIGO TV.
Leo wana FABIDIGO TV, karibuni sana katika siku hii ya leo, siku ambayo tena tunawaletea kipindi kizuri ambacho kinahusiana na masuala ya computer knowledge, yani kwenye somo la computer knowledge au computer maintenance au computer management au inaitwa computer science. Ni somo ambalo unasoma ujuzi wa kompyuta, kujua kuidadavua kompyuta na kuiweza kujua kuitibu na kutatua matatizo yake yote ambayo yanaikumba kompyuta. Leo tuna kipindi fulani cha kujifunza kuhusu jinsi ya kutunza betri la simu au kutunza betri la kompyuta laptop, ambao sasa naenda kuambia katika siku ya leo katika FABIDIGO ICT Solution katika ofisi zetu zilizopo Buguruni jijini Dar es Salaam, Buguruni Sheli. Asante sana, naitwa FABIDIGO. Yeah, karibuni sana. Sasa tunataka tuwalete kwenye kipindi ambacho tayari tunataka tuambie kuhusu mambo yetu yale tuliyowaambia kuhusu betri post. Sasa hapa bwana, nawaleta kwenye pointi kabisa, pointi za muda mfupi ambazo tunaweza kukueleza kuhusu mambo fulani ambayo ni ya kutunza vitu fulani ambazo zinaitwa betri za kompyuta, betri za tableti na betri za simu. Sasa hapa kwa mfano, hapa na kifaa fulani kama hiki ambacho ni kifaa cha tablet na laptop hapa. Hii laptop kabisa, hii unaiona inawaka kabisa. Hii ni laptop ambayo inawaka kabisa. Sasa hizi laptop bwana na simu zinaweza zikawa mbovu betri kwa sababu ya kitu fulani ya kutojua jinsi gani ya kutunza betri. Sasa nataka nikwambie pointi moja badala ya nyingine, zipo tano. Ya kwanza naanza nayo, anasema epuka chaji kufika 0% au 100% kwa ajili ya kutunza betri yako. Yaani pointi ya kwanza ni hii kwamba epuka kutumia simu yako mpaka ikafikia 0% au ukachaji simu yako au laptop yako ikafikia 100% moja kwa moja. Yaani epuka simu yako au laptop yako au tablet yako isije kafika 0% ndio uanze kuchaji. Hapo unaua chaji. Unaua chaji kwa sababu katika mfumo wa chaji haitakiwi chaji ifike 0% ndipo wewe uende kuchaji simu yako, unakuwa unaua simu yako. Epuka kuchaji simu yako ikiwa na 0%. Kama simu yako inakuwa na 20%, unatakiwa uanze kuchaji simu yako au laptop yako. Ikifikia 80% unaweza kuiacha, kwa sababu ukiwa unachaji hadi 100% unaua betri, kwa sababu ile betri itakuwa inachangiwa pamoja na umeme wa ule betri, inakuwa betri inakufa. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili inasema linda vifaa dhidi ya joto kali. Yaani pointi ya pili ni kwamba ulinde vifaa dhidi ya joto kali. Vifaa kama hivi laptop na kitu kingine kama simu hizi hapa zote hazitakiwi kuwa sehemu ya joto kali. Unatakiwa ulinde hivyo vifaa visio katika joto kali. Kwa mfano laptop au simu ukiwa unaichaji, haitakiwi wakati unaichaji pale unapoichaji kuwepo na joto tena, ina overheat. Sasa ku overdose maana yake kwamba kuzidi kiasi, ina maana kwamba betri lako linaweza kuwa mbovu, au sio? Lakini pointi ya tatu anasema usitumie kifaa kwenye chaji, usitumie kifaa kwenye chaji ambacho kitakuwa na asilimia kubwa au kinakuwa na utatizo fulani. Yaani kutumia kifaa kwenye chaji, usitumie kifaa kwenye chaji. Usitumie kifaa, yani simu au laptop au tablet ikiwa ipo chaji, usiwe unapenda kuitumia labda kuchati au kucheza game au kutumia kwa kuwasiliana kwa message, chat za kawaida, haitakiwi. Manake usitumie kifaa kikiwa kwenye chaji, manake unakifanyia kiwe overheating. Overheating kwa sababu kwamba unaharibu system ya chaji ya simu inapokuwa inajichaji. Kwa hiyo basi, kama unataka kuwasiliana na simu au na tablet au na kompyuta, inatakiwa uwasiliane kabla simu haijawa kwenye chaji au kabla kifaa chako hakijawa kwenye chaji. Manake ni marufuku Kutumia simu au laptop ikiwa kwenye chaji. Kama laptop itakuwa ipo kwenye chaji, hakikisha imejichaji ndipo uanze kutumia. Sasa hasara ya kutumia vitu hivi ikiwa kwenye chaji, ina maana kwamba ndo unapunguza system ya beti lako lile kwamba lianze kuwa ni bovu, yani lianze kuwa bovu. ICT solution, FABIDIGO ICT solution. Hiyo ni pointi ya tatu ambayo tumeiongelea kwamba usitumie kifaa kikiwa kwenye chaji. Hiyo ni pointi ya tatu. Pointi ya kwanza tusema epuka chaji kufika mwisho kabisa zero au kuchaji hadi 100%. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili nisema linda vifaa dhidi ya joto kali. Hiyo ni pointi ya pili. Pointi ya tatu tunasema tumia chaji asilia, tumia chaja asilia. Pointi ya nne, tumia chaja asilia. Yaani ukitumia chaja asilia maana yake kwamba kifaa chako iwe simu, iwe tableti, iwe kompyuta, laptop na kitu chochote kinachotumia mfumo wa chaji, kama unatumia chaja yake au adapter original, au kama ni Dell tumia adapter ya Dell, kama ni Toshiba kwenye laptop tumia Toshiba tumia adapter ya Toshiba. Ina maana kwamba voltage, yani kiasi kile cha umeme kinakuwa kinaenda katika maximum au mfumo jinsi kompyuta, laptop yako au simu yako ilivyotengenezwa. Lakini pia hiyo simu yako ukitumia chaja original uliyonunulia katika mfumo wa chaji yako inakuwa inaenda vizuri. Kuna zile chaja za 2000 2000 za bukubuku, zile zinaharibu mfumo wa simu yako kwa sababu zile haziendi vizuri kwenye mfumo wa voltage, yani mfumo wa umeme ambao unaendana na simu yako. Ndipo utagundua kwamba simu yako ina lose au ina lose performance ya kuwa simu nzuri kwenye kitu kile ambacho tunakiita kutunza betri. Kwa hiyo basi usipende kutumia chaji mbovu, chaji za low quality. Asante sana. Hiyo ni hatua ya tano. Inasema hatua ya tano anasema punguza mng'ao wa skrini na vitu vya background. Yaani upunguze mng'ao wa skrini na background. Kwa mfano simu yangu nikiwa natumia tablet, kwa mfano ninatumia tablet ikiwa na mng'ao sana, hii hapa tablet ikiwa na mng'ao sana inapunguza betri nguvu zake, ina tabia ya kupunguza nguvu zake. Kupunguza mwanga wa skrini yako ili kuzuia mfumo wa betri isiharibike wakati wa matumizi yako. Punguza kitu hicho kinachoitwa mwanga. Kwa hiyo basi utaalamu wa computer knowledge au computer science unatuambia kwamba kuna kutunza betri kwa njia hizo, kwamba kitu cha kwanza usipende sana kuichaji simu yako au laptop yako ikiwa imeisha kabisa chaji. Ina maana ni kitu ambacho kitaifanya laptop yako au simu yako kutokuwa salama au kupungua. Lakini pia usipende kuchaji kwa kutumia chaja mbovu. Lakini pia usipende kuchaji kitu chako ukiwa kipo kwenye joto, yani kipo kwenye jua, usipende kufanya hivyo, na vingine vyote nilivyovisema kwenye hii hatua ya mafundisho yetu. Mafundisho yetu yanaelekea kwenye kukutunzia vifaa vyako wewe katika swala la hilo la kutunza beti lako. Wengi wanalalamika kwamba beti langu ni bovu, wakati beti lake alinunua lilikuwa safi, lakini akaliua mwenyewe. Asante sana kwa kusikiliza YouTube channel ya FABIDIGO TV, na mimi hapa mbele yako naitwa FABIDIGO. Uende kusubscribe chini hapo, subscribe, like na comment FABIDIGO YouTube channel yetu ili uweze kupata update news ya video vyote tunavyoleta kwa muda huu na muda wowote ule ambao tutakuwa tunaleta. Na kushukuru sana, asante asante. Kideo hiki ni chanzo cha kideo kingine kinachokuja baadaye. Asante sana.
Your FABIDIGO TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za FABIDIGO TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.